Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa sana kuja mbele zenu ili tuchangie neno la Mungu. Nina mtumishi wa Mungu kutoka Ethiopia ambaye ana neno la Mungu la kuhudumia watu wote wa East Africa, Rwanda, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Congo na Sudani ya Kusini. Nataka nimpokee, ni pastor anaitwa Tesfaye kutoka Ethiopia. Ana ujumbe mkubwa sana wa kuwafikishia. Hebu nimukaribishe katika jina la Yesu. Pastor Tesfaye from Ethiopia, I greet you in the wonderful name of Jesus. It is a great privilege to have you here to preach the people of East Africa, Rwanda, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Congo, Sudan, South Sudan. All of them, they will hear the message from God through the servant of God from Ethiopia. God bless you. Welcome.
Thank you, Pastor Sebineza.
Asante sana Pastor Sebineza.
Pastor Sebineza, I love you.
Pastor Sebineza, ninakupenda.
This is a great privilege for me
Ni fursa kubwa kwangu mimi
because one God preaching is very great preaching in the world.
kuhubiri Mungu mmoja ni mahubiri maalum katika ulimwengu.
Now,
Sasa
I want to preach or proclaim five main things for salvation to make one kingdom.
ninataka nizungumuze kuhusu mambo tano ambayo yanahusu wokovu ili uwe katika ufalme wa Mungu.
There are five main biblical things.
Kuna vitu tano vya kibiblia.
The first main of all is one God.
Kitu cha kwanza cha Biblia kuhusu wokovu ni Mungu mmoja.
One God in the Bible,
Mungu mmoja katika Biblia.
the author of Bible is he himself one.
Mwandishi wa Biblia ni mmoja.
The author here himself preached or told or acknowledged himself in Deuteronomy 6.
Mwandishi wa Biblia mwenyewe anajizungumzia kuhusu katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6.
Deuteronomy chapter 6, verse 4, Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord.
Kumbukumbu la Torati 6:4 inasema, sikiza o Israeli, Bwana wetu ndiye Bwana mmoja.
In Deuteronomy 4 also, it proclaims only one.
Na katika Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na inatangaza ya kwamba ni mmoja.
In chapter 4, Deuteronomy verse 16, take ye therefore good heed unto yourselves, for you saw no manner of similitude on the day that the Lord spake unto you in Horeb out of the midst of the fire,
Kumbukumbu la Torati 4:16 Biblia inasema mujihadhari kwa sababu hakuna wa kufanana na mimi ambaye mmeona katika mlima wa Horebu.
lest you corrupt yourselves and make you a graven image,
Msijidanganye ama mjiharibishe kufanya miungu mingine.
the similitude of any figure,
Msinifananishe na umbo lolote.
the likeness of male or female,
Msinifananishe na umbo lolote la kike ama la kiume.
the likeness of any beast that is on the earth,
Msinifananishe na mnyama yoyote hapa duniani.
the likeness of any winged fowl
Msinifananishe na ndege
that flees in the air,
ambaye inaruka angani.
The likeness of anything that creeps on the ground,
Musinifananishe na kitu ambacho kinatambaa duniani.
the likeness of any fish that is in the water beneath the earth.
Musinifananishe hata na samaki baharini.
The God of Israelites,
Mungu wa Israeli.
don't do any image, he said.
Mungu anasema musifanye sura yoyote ama umbo lolote.
If you make image, it corrupts you.
Biblia inasema ya kwamba mkifanya sanamu yoyote inawaharibu.
In verse 35,
Kwa aya ya 35
unto thee it was showed that thou mayest know that the Lord is the Lord, he is God. There is none else beside him.
inasema ya kwamba mambo ya hayo yamefunuliwa kwenu ili mjue ya kwamba Mungu mmoja ndiye Mungu na hakuna mwingine kando yake.
This shows
Hii
the aloneness of God.
inaonyesha umoja wa Mungu,
There is none else beside him.
hakuna mwingine kando yake.
Some religious saying,
Kuna watu wa kidini ambao wanasema,
there is the God Father and the God Son, the God Son beside the Father, they say.
kuna watu wanasema ambayo kuna Mungu Baba kando yake kuna Mungu Mwana na kando yake kuna Mungu Roho.
They are making right side and left side for God.
Wao wanafanya Mungu kuwa ana upande wa kuume na upande wa kushoto.
God has no sides like man. He is found in everywhere.
Mungu yuko mahali popote, hakuna kushoto na kulia.
In chapter 32,
Kwa aya kwa sura ya 32 Kumbukumbu la Torati,
Deuteronomy, verse 12, so that Lord alone did lead him,
ukisoma sura ya 32 aya ya 12 inasema hivi.
and there was no strange God with him.
Biblia inasema ya kwamba Mungu ndiye amewaongoza mwenyewe na hakuna Mungu wa mwingine wa kigeni.
He is alone.
Yeye ndiye mwenyewe.
If we say other, the Son beneath, beside him, or at the right or at the left, we put some other, the Bible says strange God.
Tukisema ya kwamba kuna Mungu mwana kando na mwingine kulia, tunaleta Mungu wa kigeni na siyo kweli.
So
Kwa sasa Biblia inasema
the Bible says only one God.
Mungu moja.
Here also, the scripture, verse 39,
Kwa hiyo sura chapter
chapter 32, verse 39, Deuteronomy.
sura ya 20 ya 32 aya ya 39
See now that I, even I am he,
inasema ya kwamba mjue ya kwamba mimi mwenyewe
and there is no God with me.
ndiye Mungu, hakuna Mungu pamoja nami.
I kill and I make alive.
Biblia inasema mie ndiyo ninaua, ninaokoa.
I wound and I heal.
Mimi ninaumiza na ninaponya.
Neither is there any that can deliver out of my hand.
Hakuna mwingine awaye yoyote anaweza kuokoa mikononi mwangu.
The main first thing is one God only is the Savior.
Kitu cha kwanza ambacho unastahili jua, mtu wa Mungu, ya kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ni Mwokozi.
This one God revealed himself or manifested in the flesh in New Testament.
Hii Mungu mmoja ambayo amesema ya kwamba ni mmoja, amejifunua, amejidhihirisha katika mwili katika Agano Jipya.
He himself manifested in the flesh.
Mwenyewe amejidhihirisha katika Agano Jipya.
In Isaiah 9:6,
Ukisoma katika Isaya sura ya 9 aya ya 6,
for unto us a child is born,
Biblia inasema kwetu Mtoto amezaliwa,
unto us a son is given,
mtoto wa kiume tumepewa,
and the government shall be upon his shoulder,
na Biblia inasema ya kwamba utawala utakuwa mabegani mwake.
and his name shall be called Wonder,
Ataitwa wa ajabu, ataitwa mshauri, ataitwa Mungu mwenye nguvu, ataitwa Baba wa milele, ataitwa Mfalme wa amani.
Counselor, the Mighty God, Everlasting Father, the Prince of Peace. Here four titles are mentioned,
Hapa kunatajwa majina ya heshima ine.
but not four gods.
Hawasemi ya kwamba kuna Mungu ine.
One God manifestation.
Kuna Mungu mmoja ambaye amejidhihirisha.
It says a child is born.
Inasema ya kwamba mtoto amezaliwa.
That child is, his name is Wonderful.
Inasema ya kwamba jina lake ya kwanza ni Mwaajabu.
Wonderful is not other God.
Wonderful, ukisema wa ajabu haimaanishi Mungu mwingine.
Counselor,
Sasa mshauri hawasemi ni Mungu wa pili.
not the second God counselor. The same one God, he is wonderful, he is counselor, he is mighty God.
Wanasema Mungu mmoja huo atakuwa wa ajabu, atakuwa mshauri, atakuwa mwenye nguvu, atakuwa baba wa milele.
Everlasting Father. Everlasting Father became child.
Mungu wa milele amekuwa mtoto,
That means manifested in the flesh.
ya kwamba amejidhihirisha katika mwili.
His name here, four titles it contained.
Hapa jina lake, hapa kuna majina ya heshima ine yake.
When at manifestation in the flesh,
Wakati amejidhihirisha katika mwili,
Matthew chapter 1,
ukisoma katika Mathayo sura ya kwanza
verse 20,
aya ya 20,
but while he thought on these things, this is Joseph,
huyu ni Yosefu wakati alikuwa anafikiria hayo,
behold, the angel of the Lord appeared unto him in the dream,
malaika wa Bwana akamuonekania akasema, E Yosefu,
saying, Joseph, thou son of David,
mtoto wa Daudi,
fear not to take unto thee Mary thy wife,
usiogope kumchukua mke wako Maria,
for that which is conceived in her is of the Holy Ghost.
kwa sababu mtoto ambaye yuko tumboni mwake ni wa Roho Mtakatifu.
And he shall bring forth a son,
Atamzaa mtoto wa kiume,
and thou shalt call his name Jesus,
nawe utamuita jina lake Yesu,
for he shall save his people from their sins.
kwa sababu ataokoa watu wake kutoka dhambi.
Now all this was done that it might be fulfilled, which was spoken of the Lord by the prophet, saying,
Haya yote yameonekana ili yakatimie unabii ambao umesema,
Behold, a virgin shall be with child,
na bikira atakuwa na mimba
and shall bring forth a son,
na atamzaa mtoto wa kiume,
and they shall call his name Emmanuel,
watamuita Emanueli,
which being interpreted is God with us.
ambaye inamaanisha Mungu pamoja nasi.
Well, we see here,
Mambo tunayoyaona hapa,
God the Father is with us
Mungu Baba amekuwa pamoja nasi
by being born for us.
kwa sababu amezaliwa kwa ajili yetu.
In chapter 1, verse 20, the Son, it says.
Inasema kwa aya 20, inasema mtoto wa kiume.
In chapter 1, verse 20, sorry, it say Holy Ghost.
Biblia inasema kwa aya 20, Mathayo 1 aya 20 inasema Roho Mtakatifu.
In chapter 20, verse 21, the Son, it say.
Biblia inasema hapa kwa aya 21 inasema inasema huyu ni mwanaume.
The Son is not named.
Mtoto wa kiume ama mtoto wa kiume sio jina.
Here say Holy Ghost, but not name.
Kwanza inasema ni mtoto ni wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu si jina.
Emmanuel or God with us, it say, but it is not name. The name, the saving name of God is Jesus.
Hapa tunaona Emmanuel ambaye ni Baba, tunaona Roho Mtakatifu, tunaona Mwana.
He is
Haya yote si majina. Jina la wokovu ni jina la Yesu.
the Son, the Holy Ghost,
Roho Mtakatifu, Mungu,
God, His name is Jesus.
Roho Mtakatifu, Mwana na Baba, jina lake ni Yesu.
The five of one, the main one is this one God manifested in the flesh. His name is Jesus.
Mambo tano tunastahili jua kwa ajili ya wokovu wetu. Cha kwanza ni kujua Mungu mmoja ambaye amejidhihirisha katika mwili.
Jesus is name.
Yesu ndiyo jina.
Father is not name. Father is title or the honor of.
Baba siyo jina, Baba ni jina la heshima.
When we honor Jesus, he is Father.
Wakati tunamheshimu Yesu, Yesu ndiye Baba.
But he insulted himself. He be with us. He called a slave. He called sheep. That is, he insulting himself for us. That is the humanity of the God himself. That means he, the God for us, he insulted him. But he is God, not only man.
Yesu Kristo mwenyewe amejishusha chini, akajiita majina kama kondoo, akajiita majina mengine, lakini mwenyewe ndiye Mungu wa milele.
His name is the saving name.
Jina lake la Yesu Kristo ndiyo jina la wokovu.
He is the only name.
Ndiyo jina la wokovu.
In Acts chapter 4, verse 12,
Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 12,
neither is there salvation in any other,
hakuna wokovu katika awaye yoyote.
for there is none other name under heaven given among men,
Hakuna jina lingine limetolewa kwa wanadamu ambalo tunaokolewa kwalo.
whereby we must be saved. By knowing this one God,
Tukijua Mungu huyu mmoja,
by believing in his one name,
tukiamini jina lake,
we will be saved. Or here it says, where we must be saved.
Biblia inasema hakuna wokovu kupitia mwingine isipokuwa kupitia Yesu.
To be saved, we believe only his one name under heaven
Ili uokolewe, tunaamini jina moja ambalo lipo chini ya jua ambalo limetolewa kwa wanadamu.
among men. Among men, only one name of God.
Katika wanadamu wamepewa jina moja.
So, the main
Sasa kitu cha muhimu, kitu cha kwanza ni kuamini Mungu moja.
thing is only one God. I conclude only one God by two scriptures.
Ninamaliza kuhusu Mungu moja nikisema maandiko mawili.
First Timothy
Tunasoma Timotheo wa kwanza
chapter 1,
sura ya kwanza
verse 17.
aya ya 17.
Now unto the King eternal,
Biblia inasema kwa mfalme wa milele
immortal,
ambaye hakufi, ambaye haonekani, Mungu mwenye hekima aheshimiwe na apewe utukufu milele hata milele.
invisible, the only wise God, be honor and the glory forever and ever. Amen. Only wise God.
Mungu mmoja mwenye hekima, jina lake ni nani?
Who is his name? Jude
Ukisoma katika Yuda,
chapter 1,
ukisoma sura ya kwanza Yuda
verse 4.
aya ya 4,
For there are certain men crept in unawares,
Biblia inasema kuna watu ambao wamejiingiza kwa siri.
who were before of old ordained to his condemnation.
Hao watu wameteuliwa kwa ajili ya hukumu, watu ambao hawamheshimu Mungu,
Ungodly men, turning their grace of our God into lasciviousness,
ambao wanageuza neema ya Mungu kuitumia kwa vibaya,
and denying the only Lord God
ambao wanamkana Mungu mmoja
and our Lord Jesus Christ.
ambaye ni Yesu Kristo.
So Jesus Christ is the only God.
Yesu Kristo hapa ndiye Mungu mwenyewe.
We have to know him.
Tunastahili jua hilo.
We have to believe in him.
Inabidi tumuheshimu, tumwamini
The only one God manifested in the flesh.
Mungu mmoja ambaye ni Yesu, ambaye amejidhihirisha katika mwili.
In Revelation 1:7, he is Alpha.
Katika Ufunuo 1 inasema ndiye Alfa na ndiye Omega, ndiye mwanzo na ndiye mwisho.
He is Omega. He is beginning. He is ending. He crucified and buried.
Ametundikwa msalabani na akazikwa na akafufuka.
He raised. So, the main of five is, the first thing is one God
Kwa sasa kitu cha kwanza unastahili amini kuhusu wokovu ni Mungu mmoja ambaye amejidhihirisha katika mwili na jina lake ndiye Yesu Kristo.
manifested in the flesh. His only name is Jesus Christ. All other titles are his honor, his glory.
Ingine majina ya heshima yote ni kwa ajili ya utukufu wake.
By his glory, he is Alpha, his Omega, his Father.
Kwa utukufu wake ndiye Baba, ndiye mwanzo, ndiye Alfa, ndiye Omega,
He is everlasting.
ndiye wa mwisho,
He is miraculous.
ni wa ajabu, ni mwenye nguvu.
He is almighty. We can say so many honorary and glorifying names we can, titles.
Tunaweza taja majina ya heshima mengi, lakini jina moja la wokovu ni jina moja la Yesu.
But the name given to be saved, to be saved is one name. Jesus, God's name.
Yesu ndiyo jina la Mungu.
He confirmed. He approved.
Amethibitisha, amehakikisha mwenyewe.
He himself gave us his name.
Yesu Kristo mwenyewe ametoa jina, na kupitia haya
Out of this, the other religious persons are giving the names for God.
watu wengine wanatoa majina kwa Mungu, wanaita Mungu majina ambayo Mungu hajafunua.
He cannot accept the names who the persons given to him.
Mungu hawezi akakubali jina ambalo hajafunua watu ambao wanampa ambayo hakuwafunulia.
We cannot give him names.
Sisi hatuna jukumu la kumuita Mungu jina.
He has given his name Jesus Christ.
Yeye ametupa jina lake, ameonyesha jina lake ya kwamba ni Yesu.
Out of this is the idol God worshiping.
Na ukileta majina mengine unaleta Mungu ambaye ni sanamu mnazoziabudu.
One of the five is the main thing. This,
Kitu cha kwanza tunastahili jua.
the next or the second main thing to now is
Kitu cha pili tunastahili jua,
God's body in earth.
tunastahili jua mwili wa Mungu hapa duniani.
The Bible says about his body
Biblia inasema kuhusu mwili wa Mungu.
in Ephesians 4,
Ukisoma Waefeso sura ya 4,
chapter 4, verse 4,
ukisoma Waefeso sura ya 4:4,
there is one body and one spirit.
inasema ya kwamba kuna mwili moja na roho moja,
One body only for God.
mwili mmoja wa Mungu.
In this body is in chapter 5, Ephesians chapter 5.
Na hii mwili inaonekana katika sura ya 5 Waefeso sura ya 5.
The Bible says
Biblia inasema
this body is
hii mwili ni,
chapter 5, verse 29.
ukiangalia mwili huu ambaye inaandika katika sura ya 5 mstari wa 28,
For no man ever yet hated his own wife.
inasema ya kwamba hakuna mwanaume ambaye anachukia mwili wake,
Sorry, for no man ever yet hated his own flesh,
hakuna mwanaume ambaye hapendi mwili wake,
but nourishes and cherishes it,
lakini anaupenda na kuulisha
even as the Lord the church.
kama vile Kristo anavyofanyia kanisa.
The church is
Kanisa ni
his body,
mwili wake,
like the husband and the wife.
kama vile mwanaume na mwanamke.
One husband, like one husband for one wife,
Mwanamume ana mke moja, Mungu moja mbinguni, ana kanisa moja hapa duniani.
one God in the heaven, one church in the earth. Out of them,
Nje ya hiyo hakuna wokovu.
no salvation. Bible acknowledges.
Biblia inatambua hayo.
What is this body or this church?
Kanisa la Kristo ni kanisa gani?
In verse 32,
Ukisoma kwenye aya ya 32, Biblia inasema hii ni asiri kuu.
this is a great mystery. But I speak concerning Christ and the church.
Hii inahusu Kristo na kanisa lake.
Nevertheless, let every one of you in particular so love his wife,
Acha kila mtu miongoni mwenu ampende mke wake
even as himself, And the wife see that she reverence her husband.
Na anavyojipenda mwenyewe, na kama vile mwanamke anastahili heshimu mume wake.
Only one church,
Kuna kanisa moja
revering one God,
ambalo linaonyesha Mungu moja, Mungu moja
one God for his one church.
kwa kanisa lake moja.
This is the main thing.
Hii ni kitu cha muhimu sana.
This means
Hii inamaanisha ya kwamba
he himself built the church.
Kristo mwenyewe ndiye anajenga kanisa lake.
In Matthew chapter 16,
Ukisoma Mathayo 16,
chapter 16,
Mathayo 16,
verse 18.
16 aya ya 18,
And I say also unto thee that thou art Peter,
ninawaambia wewe Petero,
and upon this rock I will build my church,
ninakuambia wewe ni Petero, na nitajenga kanisa langu
and the gates of hell shall not prevail against it.
kwenye mwamba huu, na milango ya kuzimu haitaishinda.
When he built his church,
Atajenga kanisa lake lini?
at the time of Pentecost,
Wakati wa Pentekoste.
Acts 2,
Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya
Acts 2, verse 1 through 4,
pili Matendo ya Mitume, ukisoma aya ya sura ya kwanza aya ya kwanza,
he poured his Holy Ghost upon the apostles.
ameshusha mwili wake, ameshusha roho wake kwa wamitume.
Peter and the apostles was strengthened by this Holy Ghost.
Petero na wamitume wengine wamepewa nguvu na hii roho.
They preached the gospel by Holy Ghost.
Walihubiri habari njema kupitia Roho Mtakatifu.
3,000 people were converted.
Watu 3,000 wakaokoka.
These 3,000 people were converted by what way they converted to the church of Jesus Christ? In verse 38, then Peter said unto them, Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ,
Katika sura ya pili aya ya 38 Biblia inasema jinsi ambavyo wameokolewa. Petero akawaambia tubuni, na kila mtu akabatizwa katika jina la Yesu Kristo
for the remission of sins,
kwa ajili ya ondoleo la dhambi,
and ye shall receive the gift of the Holy Ghost.
na nyinyi mtapewa kipawa cha Roho Mtakatifu,
For the promise is unto you,
kwa sababu ahadi ni yenu na watoto wenu
and to your children, and to all that are afar off,
na wale wote wako mbali,
even as many as the Lord our God shall call.
na watu wote ambao wataitwa na Bwana Mungu.
And with many other words did he testify and exhort, saying, Save yourselves from this untoward generation.
Na akaendelea kuwahubiria kwa maneno mengi akiwasihi ili wajiokoe wenyewe.
Then they and they that gladly received his word were baptized, and the same day there were added unto them about 3,000 souls.
Wale ambao wamesikia maneno na kupokea maneno haya wakabatizwa, na walikuwa watu 3,000.
Baptizing is
Kubatiza
building or attaching ourselves to Apostolic Church and Jesus.
ni kubatizwa ni kujiunga na Kristo na kanisa lake.
God is making his church by his flesh, by his blood, and by his water.
Yesu Kristo anaokoa kanisa lake kupitia vitu tatu: mwili wake, damu yake na maji.
The church is the model of the wife.
Kanisa ni kielelezo, inaelezwa na mke,
In the beginning, God created one man, Adam.
bibi harusi. Mwanzo Mungu ameumba mtu mmoja ambaye ni Adamu.
One man, Adam.
Mtu mmoja ambaye ni Adamu.
After Few days, he created also one woman, Eve, from his side.
Kwa hiyo siku akamuumba mke wake Hawa, Eva.
This is the light figure of church and God.
Hii ndiyo kielelezo cha kanisa la Mungu wetu.
He said,
Akasema katika Mwanzo,
so
akasema
the church is
kanisa ni
as Eve from the ribs of Adam, the church is from the side of Jesus Christ by blood and water saved.
kama vile Hawa ametoka ubavuni mwa Adamu, ndivyo na kanisa linatoka kwenye ubavu wa Yesu Kristo.
This is the main great thing we proclaim.
Hii ndiyo ukweli mkuu ambao tunautangaza.
One God manifested in the flesh.
Mungu mmoja ambaye amejidhihirisha katika mwili na jina lake ni Yesu.
His name is Jesus Christ. One body in the earth made from Jesus's side of us, like us Adam,
Mwili mmoja hapa duniani ambaye umetoka katika mwili wa Kristo,
which is saved by the blood and the water.
ambayo tunaokoka kwa damu, na
We proclaim, not we, but the Bible itself proclaims this only.
Biblia inaitangaza mambo haya yenyewe.
So, the second main thing is the saved church,
Kwa sasa kitu cha pili tunastahili kanisa lililookolewa.
the saved body of Jesus Christ.
Kitu cha pili tunachotangaza ili mtu aokolewe,
To be saved, we have to engage it in one body of, that means one church.
Biblia inasema inabidi tutangaze kanisa moja.
We cannot make or build church.
Hatuwezi tukatangaza kanisa.
The Bible forbids that.
Biblia inasema sisi hatuwezi tukajenga kanisa.
In 1 Corinthians
Soma Wakorinto wa kwanza, kusoma sura ya 3
chapter 3, verse 10,
mstari wa 10.
according to the grace of God, which is given unto me as a wise master builder, I have laid the foundation and another builds thereon.
Biblia inasema kufuatana na neema ya Mungu ambayo nimepewa kama mjenzi mwenye hekima, nimeweka msingi ambayo mtu mwingine anaweza kujenga kwayo.
First, Jesus himself built the church, his body.
Kitu cha kwanza, Kristo amejenga kanisa,
Then apostles founded upon the Jesus Christ,
na wamitume wakajenga kwa hiyo mwamba.
12 apostles. Then Apostle Paul said, I have laid the foundation. He himself not made by his revelation, but they laid or engaged into apostolic doctrine.
Paulo hakuleta mambo yake mwenyewe, yeye amefanya mafundisho ama ameweka msingi ambayo ni msingi wa mafundisho ya kimitume.
God forbids us to make church.
Biblia inatukataza, Mungu anakataza kujenga makanisa.
God himself, he wants to be founded by apostolic church.
Mungu mwenyewe anataka watu wajengwe kwa kanisa la kimitume.
We can be built
Unaweza ukajenga,
by the foundation.
tunaweza tukajenga kwa msingi.
We cannot choose another way.
Hakuna njia nyingine isipokuwa kujenga kwa msingi.
Here the Bible says
Biblia inasema
in chapter 3, 1 Corinthians,
wa Korinto wa kwanza sura ya 3
verse 11, for other foundation can no man lay than that is laid,
aya ya 11, hakuna msingi mwingine unaweza weka kando ya ule uliowekwa ambaye ni Yesu Kristo.
which is Jesus Christ. No man can lay,
Yesu Kristo ndiye msingi wa kanisa, hakuna msingi mwingine ambaye mwanadamu anaweza kaweka,
because it is his only, the authority is only is the Jesus to build the church.
kwa sababu msingi ni mmoja, ni wa Kristo.
Apostles received from him.
Wa mitume wamempokea kwake.
Only we can build by them and we follow the way of them. That means one God doctrine,
Sisi Hatuwezi tukafuata msingi mwingine isipokuwa msingi wa mitume, tukibatiza katika jina la Yesu na tunajengwa kwa kanisa moja.
baptizing in the name of Jesus Christ, founded in one church. The third thing is one spirit.
Kitu cha pili, cha tatu ni roho mmoja.
This is John chapter 4,
Yohana sura ya 4
verse 24.
aya ya 24.
God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth.
Mungu ni roho, na wale wamwabuduo wanastahili muabudu katika ukweli na roho.
God has no body.
Mungu hana mwili.
His body is Christ. He manifested in Christ.
Mwili wake ni Kristo ambaye amejidhihirisha katika mwili.
Not other body we can make for God.
Hakuna mwili mwingine tunaweza fanya isipokuwa mwili wa Kristo.
We cannot assume.
Hatuwezi tukafikiria, hatuwezi tukaona wengine.
We cannot perceive. God is a spirit only.
Mungu ni roho, hauwezi ukamuona, hauwezi ukamgusa.
Cannot be seen. Cannot be touched. When manifested in the flesh in Christ,
Wakati amejidhihirisha katika mwili, katika Kristo,
he is touched.
ile wakati wamemgusa, wamemuona na wamalaika wamemuona, ni roho.
Everybody touched him. Everybody seen him. Even angels seen him. He is a spirit. One spirit.
Mungu ni roho moja.
Yeah, that one spirit
Ule roho moja
was in the womb of Mary,
ndiyo roho ambayo imekuja katika mwili wa Maria,
being the Son.
akawa mtoto wa kiume.
Jesus is so the Spirit.
Yesu ndiye roho.
By the part of the Spirit, he is God.
Kama roho ndiye Mungu,
By manifestation in his body, he is Christ.
wakati amejidhihirisha katika mwili ndiye Kristo.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
So this is the third main thing to know.
Hii ni kitu cha tatu cha kujua.
The third thing is
Kitu cha
baptism.
nne ni ubatizo.
Baptism is must to be saved.
Ili mtu aokolewe, ni lazima mtu abatizwe, ni kitu cha muhimu.
The Bible says in John chapter 3,
Biblia inasema katika Yohana sura ya 3,
the God Jesus, he ordered,
Mungu Yesu
commanded to be baptized.
ameamuru ili watu wabatizwe.
Chapter 3, John, verse 3.
Sura ya 3 mstari wa 3 Yohana.
Jesus answered and said unto him,
Yesu akamjibu na akamwambia,
Verily, verily, I say unto thee,
amini amini ninakuambia,
except a man be born again, he cannot see the kingdom of God.
mtu asipozaliwa mara ya pili hatauona ufalme wa Mungu.
Nicodemus says unto him,
Na Nikodemo akamwambia,
How can a man be born
namna gani mtu anaweza
when he is old?
akazaliwa na wakati amekuwa
Can he enter the second time into his mother's womb
anaweza kuingia tumboni mwa mamaye na azaliwe mara ya pili?
and be born? Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee,
Yesu akamjibu, ninakuambia amini amini,
except a man be born of water and of the Spirit,
mtu asipozaliwa na roho na maji
he cannot enter into the kingdom of God.
hawezi akaingia katika ufalme wa Mungu.
That which born of the flesh is flesh.
Kitu ambacho kimezaliwa na mwili ni mwili,
That which is born of the Spirit is spirit.
kile kimezaliwa na roho ni roho.
So, Jesus commanded,
Sasa Yesu ameamuru,
a man be born of water and of the Spirit that cannot enter into, except, he said, except a man be born of water and the Spirit.
Biblia inasema Yesu anaamuru ya kwamba mtu asipozaliwa na roho na maji hawezi akaingia katika ufalme wa Mungu.
So,
Kwa sasa,
to see the kingdom of God,
ili upate ufalme wa Mungu, ili ukuwe pamoja na Mungu,
to be with God, to be saved from the hell of the fire of lake,
ili uokolewe kwenye ziwa la moto, inabidi ubatizwe.
we must be baptized. Also, this is in the Bible, Acts 8.
Na iko katika Biblia katika Matendo ya Mitume 8.
Some of the people saying this is word, it is not water, they say.
Watu wengine wanasema ya kwamba hii si maji, Ubatizo wanasema hapa si maji. Hii maji
Some of the religious persons say that water is the mother's womb water. They say it is not the mother's womb, this is not word, it is the water itself.
Watu wanasema hii maji ni maji ya mama. Hii maji ni kitu kingine, lakini hii ni maji ya ubatizo.
The Bible says in Acts 8,
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya 8
in 38, 36,
aya ya
and as they went on their way,
36, Biblia inasema wakienenda katika njia zao
they came unto a certain water.
wakafikia maji,
And the eunuch said, "See, here is water.
na huyu mtu kutoka Ethiopia akasema, ona maji,
What does hinder me to be baptized?"
nini naweza nizuia nisibatizwe?
Directly, the water is water.
Hapa maji ni maji.
Because here it says, on their way, they came unto certain water, it says.
Biblia inasema hivi, Biblia inasema wanasema wakitembea kwenye njia wakakutana na maji.
So, the traveler eunuch baptized in the water.
Huo msafiri ambaye alikuwa ni mtu kutoka Ethiopia akaona maji akasema, kwa nini nisibatizwe?
He fulfilled
Akabatizwa katika maji.
the commandment of Jesus.
Hivi ametimiza amri ya Yesu ama maagizo ya Yesu.
In chapter 10, Acts,
Ukisoma katika Matendo ya Mitume 10 na aya ya 47,
verse 47, verse 47. Can any man forbid water
Biblia inasema,
that these should not be baptized, which have received the Holy Ghost as well as we?
je, hawa ambao wamepokea Roho Mtakatifu kama sisi, nani awazuie ubatizo wa maji?
Even if the Cornelius and his family received the Holy Ghost,
Biblia inasema ijapokuwa Kornelio na familia yake wamepokea Roho Mtakatifu,
any man forbid water, it says.
Biblia inasema hakuna mtu anaweza wazuia ubatizo wa maji.
And in chapter 48,
Na aya
and he commanded them to be baptized in the name of the Lord.
ya 48 Biblia inasema akaamuru wabatizwe katika jina la Yesu Kristo.
Baptism in the name of the Lord is saving us to see the kingdom of God.
Na ubatizo katika jina la Bwana ambayo ni jina la Yesu Kristo inatuokoa na tunapewa kuingia katika ufalme wa Bwana.
Also, in chapter 19, we have the religious men who are preachers.
Na katika Matendo ya Mitume 19 tunaona watu ambao walikuwa ni wa kidini wahubiri.
Acts chapter 19,
Aya ya sura ya 19
verse 1.
aya ya kwanza,
And it came to pass that
ikakuwa wakati
while Apollos was at Corinth,
Paulo alikuwa Korinto,
Paul, having passed through the upper coasts, came to Ephesus,
Paulo akapitia juu akafika Efeso,
and finding certain disciples,
akawakuta baadhi ya wanafunzi,
he said unto them, Have ye received the Holy Ghost
akawauliza, je, mmepokea Roho Mtakatifu
since ye believed?
kuanzia wakati mmemwamini?
And they said unto him, We have not so much as heard whether there be any Holy Ghost.
Wakamjibu ya kwamba hatujajua ya kwamba Roho Mtakatifu amekuja.
And he said unto them, Unto what then were ye baptized?
Akawaambia, mumebatizwa ubatizo gani?
Since they are disciples,
Kwa sababu walikuwa ni wanafunzi,
they know baptism.
walijua ubatizo
Even they baptized,
na walibatizwa.
which one baptism?
Wakawauliza ni ubatizo gani?
Is there the saving? Are they used the name of the God who is saving name Jesus?
Wametumia jina la Mungu ambayo ni jina la ubatizo, jina la wokovu.
If not, they cannot be saved.
Kama sivyo hawataokolewa.
So he told them
Akawaambia
in verse 4, in verse 5, when they heard this,
aya ya 5, Walivyosikia haya
they were baptized in the name of the Lord Jesus.
wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Baptizing in the name of Jesus Christ is must to be saved.
Kubatizwa katika jina la Bwana Yesu ni lazima kwa ajili ya wokovu.
So, to conclude the fifth thing,
Kwa hiyo kwa kumaliza kitu cha tano ama
the fifth thing is hope. One hope. We have one hope.
kitu cha mwisho cha tano
The Bible is telling about
ni tumaini moja.
only one God manifested in the Christ.
Kuna Mungu moja ambaye amedhihirisha katika Kristo.
His the only saving name is Jesus Christ.
Jina lake la wokovu ni Yesu Kristo.
He has the body in the earth.
Ana mwili wake duniani.
Not different churches or multiple churches, only one church.
Hakuna makanisa mengi, kuna kanisa moja ambaye ni mwili wa Kristo,
That church is saved by his name.
na kanisa hilo limeokolewa na jina lake.
The third thing is only one spirit.
Na kitu cha pili ni roho moja.
One spirit, not three spirit.
Roho moja, hakuna roho tatu.
God is the Father spirit, God the Son, God is the Holy Ghost, not three spirit.
Hakuna roho tatu wakisema roho Baba, roho Mwana, roho Mtakatifu.
One spirit.
Kuna roho moja ambaye ni Mungu.
The fourth is one baptism.
Na kitu cha mwisho cha nne tumesema ni ubatizo moja.
Even everybody baptized before, as John the Baptist baptized person, as 12 disciples, even if baptized before God's name Jesus Christ, he should baptize again in one name of God, Jesus Christ.
Watu wote hata mtu aliyebatizwa katika jina lingine kabla, wakati wa Yohana akabatizwa na vitu vingine, inabidi wabatizwe katika jina la Yesu ambalo ni jina la wokovu.
The last thing what I want to mention and proclaim is one hope we have.
Na kitu kimoja ambacho cha mwisho cha tano nataka mjue leo ni kuhusu tumaini moja ambayo tunalo.
One hope.
Tumaini moja.
It is must to know it.
Inabidi tujue tumaini moja.
We have to be ready for that hope.
Inabidi tukuwe tayari kwa ajili ya hiyo tumaini.
We have to be prepared
Inabidi tuwe tayari na tujiandaa.
by believing in one God,
Ili tuwe na hiyo tumaini ambayo tunatarajia, inabidi tuamini Mungu moja
by attaching with one body of Jesus Christ, is his church,
na tuwe katika mwili mmoja ambaye ni kanisa la Kristo, na kuamini roho mmoja
by believing one spirit, by baptization of one name of God in the Jesus Christ name,
na kubatizwa ubatizo mmoja ambaye ni ubatizo katika Kristo na tumaini moja.
one hope. What is that?
Tumaini moja ni ipi?
That is
Hiyo tumaini
chapter 14, John,
Yohana sura ya 14
verse 2.
aya ya 2.
In my Father's house are many mansions.
Nyumbani kwa Baba kuna majumba mengi.
If it were not so,
Kama haingekuwa
I would have told you, I got prepare a place for you.
ningewaambia, kwa sababu naenda kuandalia
The place for you.
makao yenu.
Hallelujah. We have the place of heavenly kingdom.
Haleluya! Tuna makao, tuna ufalme wa mbinguni.
Also, Titus 2,
Ukisoma katika Tito sura ya 2,
we have only not this earthly place. We have heavenly place.
tuna makao ya mbinguni, hatuna makao ya hapa duniani tu.
Chapter 2, Titus,
Tito sura ya 2
chapter 2, verse 12,
aya ya 12
teaching us that denying ungodliness and worldly lusts,
inatufundisha kumheshimu Mungu.
we should live soberly, righteously, and godly in this present world,
Inabidi tuishi maisha ya utauwa tukimcha Mungu katika wakati huu,
looking for that blessed hope.
tukitazamia tumaini la baraka.
We are for the blessed hope of the kingdom.
Sisi ni watu wa tumaini la baraka
And the glorious appearing of the great God
na kuonekana
and our Savior Jesus Christ.
kwa utukufu wa Yesu Kristo ambaye ni Mungu mkuu na Mwokozi.
Our Savior Jesus Christ will come.
Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu atakuja, ndiye tumaini letu
He is our hope. His kingdom is our hope.
Hallelujah.
na ufalme wake ndiye tumaini letu.
We are believing one God for this.
Tunaamini Mungu moja kwa ajili ya hili.
We are engaging into one body is for this.
Sisi tuko katika mwili moja kwa ajili ya hii,
We are in one spirit is for this hope.
na tuko katika roho moja.
We are baptized in one God's name, Jesus Christ, is for this hope.
Tunaamini roho moja, tuko katika jina moja, tunabatizwa katika jina moja, na tumaini letu kuu ni Yesu Kristo ambaye inabidi tujiandae kwa ajili ya
Our great hope is His coming. We have to be prepared for that. All creature is for this.
viumbe vyote inabidi watazamie hii.
The great bad thing is, out of this, there is the great lake of fire.
Usipotumainia mambo haya, nje ya haya kuna ziwa la moto, kuna kuadhibiwa milele.
We are inviting you all creatures or all who are hearing this voice of God
Tunawaita wote ambao wanasikia hii
to choose to this one God,
message ili muamini Mungu moja, muamini kanisa moja,
to one church, be baptized in one baptism,
mubatizwe katika jina la Yesu, ubatizo moja,
prepare to be prepared to this one hope.
na mjiandae kwa ajili ya hii tumaini moja.
I am concluding in Revelation chapter 22,
Nataka nimalize katika Ufunuo sura ya 22 aya ya 12.
verse 12. And behold, I come quickly,
Inasema ninaja upesi
and my reward is with me
na thawabu yangu iko pamoja nami,
to give every man according as his work shall be.
na nitamlipa mtu kufuatana na kazi alizozifanya.
I am Alpha and Omega, and the beginning and the end, the first and the last.
Mimi ndiye Alfa and Omega, mimi ndiye mwanzo na mwisho, wa mwanzo na wa mwisho.
So,
Kwa hiyo
God will come in the body of Jesus Christ.
Mungu atakuja, atakuja katika mwili wa Kristo.
We will see him, one God,
Tutaona Mungu mmoja katika Kristo, katika mwili wake wa Kristo.
in his body, Jesus Christ. As the body from the earth will be raised.
Wakati watu waliokufa watafufuka, mujiandae na wewe ujiandae mwenyewe.
So be prepared yourself. The Bible says,
Biblia
the Bible is concluding everything in one God,
inasema ikimaliza, kila kitu katika Mungu moja, katika kanisa moja, ubatizo mmoja.
in one church, in one baptism. Even there are so many baptizings,
Ijapokuwa watu wengi wanabatiza katika aina nyingi, watu wengi wanabatiza,
even there are so many baptizers, the saving baptism is one in one name of Jesus Christ.
ubatizo wa wokovu ni mmoja katika jina la Yesu Kristo.
Even there are so many churches and religions in the world,
Ijapokuwa kuna dini nyingi na kuna makanisa mengi,
Jesus said, I built my church, and that church is apostolic.
Yesu Kristo amesema nitajenga kanisa langu na kanisa hilo ni mwili wa Kristo.
All apostles are baptized in one name of Jesus Christ.
Wa mitume wote wamebatizwa katika jina moja la Yesu Kristo.
The Bible is their book. God ordered and guided to write the book by only apostles. The apostolic book to apostolic church.
Biblia ni kitabu kimoja cha wamitume na kitabu cha Mungu ambacho kinaongoza watu.
All you are hearing this voice,
Watu ambao watasikia sauti hii, tunawaalika nyinyi wote kwa ajili ya wokovu,
we invite you this true gospel. Our address is by our channel,
na hii ndiyo utapata
by WhatsApp,
utatuona kwenye WhatsApp, utatuona utaona kwa Telegram.
by Telegrams, by any communication media you can communicate with us.
Ukiona WhatsApp, ukiona
We wish you the salvation, to be saved, to be saved.
tunawatakia kila la heri na wokovu ili muokolewe.
One God, one church, one baptism, one hope, one spirit.
Mungu moja, kanisa moja, ubatizo mmoja, matumaini moja, roho mmoja,
Five main things to build one kingdom.
vitu tano ambavyo vinajenga ufalme mmoja wa Mungu.
In Old Testament, one kingdom,
Katika Agano la Kale kulikuwa ufalme mmoja, ufalme wa Daudi.
David's kingdom. In New Testament, one kingdom, it is church,
Na katika Agano Jipya kuna ufalme mmoja, ni kanisa lake,
Christ's kingdom.
Ufalme wa Kristo.
Christ will come.
Kristo atakuja, atarudi,
We are waiting him in his church.
na tunamtazamia katika kanisa lake.
God bless you all
Mungu awabariki nyinyi wote ambao wametusikiliza,
who followed us, who heard this voice.
ambao wamesikiliza sauti hii.
We wish you all to be saved
Tunawatakia kila la heri kwa wokovu katika jina la wokovu la Yesu Kristo.
in the saving name of Jesus Christ. God bless you all.
Mungu awabariki nyinyi wote.
Hallelujah.
Haleluya.
We pray.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
I think I used this man is very, very tired by standing.
No problem.